Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 24 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwechaga anayepatikana kwa simu namba 0656564181 na kusimuliwa kwako nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753052439. Katika sehemu ya 23 tuliishia pale ambapo akina mama wakisogezwa pembeni ili jeneza la Mheshimiwa Rais lipitishwe kwenda kwenye gari. Msururu wa magari kuelekea Ikulu ukaanza, huku takribani vyombo vyote vya habari vikifuata nyuma na kuendelea kutoa habari kwa wananchi. Nchi nzima ilikuwa kimya baada ya kuona jeneza hilo, na hata wale ambao walikuwa hawampendi wakamwonea huruma kwa jinsi alivyokufa. Maneno yakaanza kusemwa, ni yule yule aliyetaka kumuua uwanjani ndiye aliyemuua leo. Iham, Mage na Fiona walikuwa wanaishi pamoja tangu wamalize chuo, kwani ajira zilikuwa za shida, hivyo ikawabidi kukaa kwenye lile jumba la Abi ili kukwepa kulipa kodi baada ya wao kuhamia Ikulu. Siku hiyo nao walikuwa kama waliopigwa na butwaa, huzuni ikawashika, wakawa wanampigia Abi kila saa kutaka kuongea na Agata na mke wa rais ili watoe pole zao, japo ilishindikana, hakuna ambaye alikuwa tayari kuongea. Walipofika tu Ikulu, waziri mkuu akazingirwa na waandishi wa habari huku akisubiri atoe tamko rasmi. Ndugu zangu wa Tanzania, wake kwa waume na watoto kutoka kila pembe ya nchi, na imani hakuna ambaye hakushuhudia kitendo cha kikatili ambacho kilitokea takribani masaa 7 yaliyopita. Msafara wa Mheshimiwa Rais Dr. Gabriel Mishao ulitoka Ikulu saa 3:30 asubuhi kuelekea ilipo ofisi na makazi ya Jaji Mkuu wa Taifa Mzee Abubakari Maliamungu. Msafara huu ulihusisha magari sita aina ya V8 Land Cruiser New Model, ambapo rais akiwa na watumishi wake wa kazi alikuwepo Mheshimiwa Barafu Suleiman, Waziri wa Kilimo na Chakula, Jenerali mstaafu George Mayoe ambaye alikuwa afisa mpelelezi wa nchi, pamoja na Dr. Msigwa Alfred, mkuu wa mkoa wa Iringa. Alisema waziri, na kisha akapumzika kidogo na kunywa maji, kisha akaendelea. Nasikitika kutangaza kifo cha mpendwa rais wetu Dr. Gabriel Mishao pamoja na wote ambao niliwataja walikuwemo naye ndani ya gari moja. Vifo vya makomando ambao waliapa viapo vya kumlinda rais wetu. Kwa pamoja naomba tuwe kimya kwa dakika moja kuwaombea njia salama kwa Mungu awasamee madhambi yao, peponi akawe makazi yao milele. Amina. Waziri mkuu akamaliza kutoa spichi hiyo na kisha akaondoka huku chozi likimdondoka. Waandishi wa habari wakaambiwa muda wa kuondoka umefika, na wote wakasindikizwa nje, na jeneza la rais lilikuwa ofisini kwake na wala sio sehemu ya kupumzika. Hivyo iliwabidi Flora na Agata kutoka ndani na kwenda mpaka ofisini ili kumwona.
Power off.
Kigari kidogodogo ambacho kilikuwa wazi juu mithili ya yale magari ya mbugani kilikuja kuwachukua. Flora na Agata wakasaidiwa kuingia humo ndani, huku Abi akiwa anawanyamazisha kulia. Mwenyewe pia alikuwa akilia machozi, lakini sio kwa sababu eti aliona uchungu kufa kwa mzee huyo, la hasha. Machozi ya Abi yalitokana na kule kumwangalia Agata akilia kwa uchungu na kusaga meno. Yeye wazazi wake wote wako hai, anamshukuru Mungu kwa hilo, lakini anajua fika kuwa siku atakapochukuliwa basi kilio chake hakitakuwa cha kushikika. Viongozi wakazidi kumiminika Ikulu na wengine mpaka nchi za jirani kuja kutoa pole, na usiku wa siku hiyo hakuna ambaye alilala. Wazazi wa Abi nao wakaandaa safari kuja kwenye msiba, kwani kama posa ilikwisha tolewa, maana yake walishakuwa ndugu. Mtu pekee ambaye alitafutwa asionekane alikuwa ni Agrey. Mpaka Abi akaanza kupatwa na wasiwasi, huenda amekumbwa na kitu. Saa 1:30 usiku Agrey na Bwana Mrisho akaingia Kilombero, na hapo kazi ikawa ni kumtafuta Dr. Omar Chama ambaye alikuwa mpinzani wa baba yake na mwenyekiti wa chama cha wanyonge CCW.
Chama alikuwa mzee wa miaka 53 na mtu pendwa kabisa na wananchi, kwani hata kwenye uchaguzi alishinda kwa kura nyingi sana. Sema alidhulumiwa. Katiba ya nchi inasema endapo rais ataaga dunia mwezi au wiki baada ya uchaguzi, basi yule mgombea mwenza anayemkaribia kwa kura ndiye atakayeteuliwa na kuchaguliwa na kuwa na haki ya kukikalia kiti hicho. Agrey ameawaza yote hayo, na hapo Kilombero ndipo alipoambiwa na wapelelezi wake kuwa Dr. Chama alikuwepo. Maskini mzee wa watu akachukuliwa mkuku mkuku, msega msega mpaka makutano ya barabara ya Mikumi, na hapo kikosi cha majambazi waliovalia nguo nyeusi tu walikuwepo. Makutano hayo ya barabara ni mara chache sana kwa magari kupita usiku, na hivyo ikawa sehemu nzuri sana kwao kujibanza sehemu na kufanya uovu wao. Dr. Chama akatupwa chini kama mzigo. Pembezoni mwa sehemu hiyo kumezingirwa na miti tu na kunatisha kwa kukosa kwake mwangaza. Pembeni kuna ile rau ndogo ya Mrisho pamoja na pickup ndogo ambayo alikuja nayo majambazi wa Agrey. Dr. Chama akaanza kuoji. Nimefanya nini? Tulia wewe, alifoka Agrey. Agrey, mtoto wa mzee Mishao, umetumwa na baba yako au? Aliamaki Chama kwani anaijua sura hiyo. Baba yangu ameshakufa, au hujasikia hilo? Chama akapelekwa mpaka panapo mti mkubwa, na hapo kamba ikapandishwa juu na kuwekwa kama kitanzi. Mimi sijamuua baba yako Agrey, sijafanya chochote, alisema Chama huku akiwa na uoga kuona majambazi wale ambao walikuwa hata waongei wako wanashughulika kuweka kitanzi. Roho ya uoga wa kifo ikamjia. Nani alisema wewe ndiye uliyemuua? Sio mimi. Unajua aliyeua? Nikikupa masaa 24 unaweza kuniletea mtu aliyemuua baba yangu? Ndiyo, aliropoka Chama bila kujua hata anaongea nini. Agrey na wenzake wakaanza kumcheka. Naweza, naweza, lakini usiniue tafadhali. Kitanzi kilikuwa tayari. Agrey akaacha kucheka na kumwinamia Chama ambaye alikuwa amekaa chini huku akiwa amezungukwa na majambazi watatu. Uso wake ulikuwa hauna mchezo. Alidhamiria kweli kumuua. Una uhakika utaniletea muuaji kabla ya siku ya kesho kuisha? Akauliza tena Agrey na Chama akatikisa kichwa. Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kuanza safari ya kurudi Dar. Hapa tunapoteza muda, aliingilia Bwana Mrisho. Rais? Akashtuka Dr. Chama na Agrey akatabasamu huku akimwangalia Mrisho ambaye naye alikuwa akicheka kwa kule kuhamaki kwa Chama. Baba ameondoka. Unadhani kiti cha urais kitakuwa tupu? Najua fika ulikuwa kwenye mpango wa kusubiri mazishi yapite ili ujitangaze, sio? Dr. Chama akawa kimya, kwani alihofia akisema ndiyo huenda akazidi kumuudhi Agrey na kumhimiza atimize azma yake ya kumuua. Umeulizwa swali, jibu, alifoka mmoja wa wale majambazi na kisha akampiga Dr. Chama rungu la kichwa. Nikiuliza kitu unanijibu, unasikia? Ndiyo. Ulitaka kujitangaza, sivyo? Ndiyo. Agrey akamshika koromeo lake kwa nguvu. Nipe sababu za kwa nini nisikuue sasa hivi. Je, nini kitaendelea? Hayo yote tutayafahamu katika sehemu inayofuata, sehemu ya 25. Asante.